Asifiwe, asifiwe tena. Kwa majina naitwa Rodesta. Nimeokoka na mpenda Bwana. Nafurahia huu Mungu siku ya leo, niko mzima. Nina furaha na amani ya Yesu. Bwana asifiwe. Mimi nashuhudia Mungu kwa kuniponya. Nilikuwa asthmatic na through mafuta ama through mtumishi kuniombea na kujinyima kwake, siku ya leo mimi si asthmatic tena. Shetani hakuchoka akaniletea shida ya macho, but nilijua nina shujaa, nilijua ninaye anayenishikilia. Nikavaa hizo mamiwani for long, but siku moja ya masiku nilipiga tu magoti hapa na Mungu akaweza kuniponya. Siku ya leo sizivai tena.
Amen.
Nafurahia huu Mungu wa hapa na najivunia kuwa ninapotembea hivi kuna watu wanaona yenyewe mahali huko kuna Mungu. Nikitembea hivi wanasema yenyewe mwenye amekushikilia na Mungu. Najivunia sana kuwa na mtumishi wa Mungu. Nakumbushanga sana na mtoto wangu Jose. Anapenda sana mtumishi, maana huyu mtoto nikikuja hapa alikuwa one year and something. Hata alikuwanga namuacha ana crawl mpaka hapa namchukua. Siku moja nikaambiwa na nabii, we mama, umekataa kusimama na kazi ya Mungu, umekataa kufanya kazi ya Mungu. Huyo mtoto unashinda umejishikilia hivi, Mungu atamchukua. Nileteni huyo mtoto. Nashukuru Mungu sana, maana wakati nilikubali kufanya kazi ya Mungu, nilikubali kujitolea, ile kujinyima, mtoto wangu yuko hai siku ya leo.
Amen.
Huyu mtoto nikimuona naonanga mtumishi kuna kazi alifanya. Maana shetani alitaka kunionesha, Yesu umejitolea, umekubali kujinyima. Akataka kuchukua huyu mtoto. Alirushiwa roho ya kifafa, alikuwa anaanguka. Na saa hiyo niko peke yangu kwa nyumba saa 9 usiku. Lakini Mungu ni mwaminifu, nilishikilia mtumishi. Jinsi ule mama alishika vasia Mungu ya Yesu, mimi nilishikilia mtumishi maana ndiye alikuwa tegemeo. Watu wengi waliniambia huo mtoto rudisha kwao, maana nilikuwa nimetoka kwa ndoa. Nikamwambia mimi sirudi. Wakaniambia huyu mtoto watu wa kwao wanamdai, mrudishe. Nikasema sirudi. Nikasema nataka kuona huyu Mungu mahali atafika na huyu mtoto. Na kwa hakika nilivumilia nikikuja kwa mtumishi, tukilia na mtumishi, na akakuwa msaada mkubwa sana.
Amen.
Nilikuwa nikitoka nikienda hospitali, mtumishi akaniambia nenda mtoto na kutuma na ushindi. Na nikienda hakika kule ninaona Mungu. Ninapitia huku na hizo madawa na kuja every Wednesday. Ama wakati ninaenda hospitali nikitoka huko ninapitia huku. Mtumishi anaombea zile dawa na ninapea huyu mtoto. Alikaa for 2 years akikunywa hizo dawa na zilikuwa very expensive, lakini Mungu wa Pastor Faith hakuniachilia.
Amen.
Mungu wake hakuwahi nipungukia hata siku moja. Na kwa kungojea na kutii na kufuata maagizo, huyu mtoto yuko siku ya leo. Aliacha kukunywa dawa akiwa 5 years. I think 4.5. Na hiyo nilikuwa nimetabiriwa na mtumishi. Maana nilikuwa naona ni impossible. Huwa kifafa haiponi. So niliona ni miracle. Nikasema Mungu nataka kukuona hivyo umesema.
Amen.
Na wakati nilimngojea huyu Mungu, mtumishi nikakuja akaniambia huyu mtoto ataenda akipunguziwa dawa, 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 na itafika mahali upewa hata miezi kadhaa akae bila wakimwangalia. Na ilikuwa anakunywa asubuhi na usiku, na wakati anakosa kukunywa ana converse. Nashukuru Mungu maana hayo maneno yalitoka kwa kinywa cha nabii wake yalitimia. Huyo mtoto alienda akipunguziwa dawa, ikafika hizo miezi akaachishwa, wakamwangalia, wakaona hakika mtoto amepona.
Amen.
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu wa Pastor Faith na mwitanga wake, maana huyu mtoto yuko kwa ajili ya mkono wako mtumishi, kwa ajili ya kujinyima na sacrifice ile unafanya kwa ajili ya huyu mtoto.
Amen.
Alipitia mengi, kupigwa, lakini mtumishi hakuchoka na mimi, maana hata walisema vitu nyingi of which sikuisema, lakini alikuwa tu hata Mungu wake anamnenea, lakini aliishi kunishikilia, aliishi kuwa wa msaada mpaka huyu mtoto akafika hapo. Alianza kungojekanga akiwa baby class. Una imagine unavumilia baby mpaka mtoto afike class 1. That is when Jose aliacha kuconverse. Na funny enough, ujua hapa kuna Mungu.
Huyu mtoto alikuwa na converse, anaenda shule lakini afeli mtihani. Si zuzu.
Amen.
Alikuwa normal kabisa. Na mnajua watoto kama hao wanakuanga na shida.
Amen.
Lakini huyu mtoto hakuwahi kuwa na hiyo shida. Na since that time huyu mtoto amekuwa msaada. Amekuwa yani wa baraka kwangu, naweza sema hivyo. Nafurahia Mungu nikiona huyu mtoto akitembea hivyo, maana hapa kuna Mungu, kuna upako. Labda kuna kitu imekusukuma. Iwezi kuwa kama huyo mtoto wangu, labda ni kitu kingine kimekusukuma, unaona kimekuweka kwa kona. Nyemelea mtumishi, kuja uongee na yeye, atakupa msaada. Na mahali atakwambia mwenende, kubali kuenenda. Alituambia Sunday tukubali kwenda race. Watu wangapi? Hiyo wakati nilikubali kwenda, ndio maana Jose wangu yuko siku ya leo.
Amen.
Asanteni sana, God bless you so much.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, Mungu akuzidishie nguvu na neema zake.
Amen.